Kwa habari za uhakika, kijamii, michezo, burudani na mikasa mbalimbali, tembelea chaneli yetu ya Gida Online TV. Uwe wa kwanza kusoma. Usisahau kusubscribe, kulike, kushare na kucomment.
Yes, karibu mtazamaji wa Gida Online TV, na leo tunaye mchambuzi wa masuala ya soka hapa nchini Dominick Salamba, ambapo amesema beki mpya wa kati wa klabu ya Simba Che Malone ni mchezaji anayetekeleza majukumu yake kwa uangalifu na ni kiongozi mzuri kwa wachezaji wenzake. Salamba ameiambia Gida TV kuwa mchezaji huyo kupewa namba 20 si jambo baya, kwani hakuna mchezaji yeyote mwenye umiliki wa kudumu wa namba ya jezi.
Nafikiri uamuzi kuwa sahihi au sio sahihi inategemeana na utashi, lakini pia na maamuzi ambayo wanayo wenyewe klabu ya Simba, kwa sababu swala la kuweza kusafisha na kumpa mtu heshima sio sheria, isipokuwa ni maamuzi na taratibu ambazo klabu wanaweza wakaamua kufanya kwa ajili ya kukumbuka msaada au mchango wa mchezaji au kiongozi ambao alikuwa ameutoa kwenye klabu yao kwa muda mrefu na kuweza kuleta mafanikio. Imekuwa ni sehemu pia kumbukizi kwa yale mazuri aliyoyafanya na kwenda kulipa kwa kuweka mambo kama hayo kama jezi na vitu vingine. Kuna wengine mpaka nasikia hatua wajengia mpaka sanamu na vitu vingine vingi ambavyo vinakuwa vinakuwepo. Lengo ni kuweza kutengeneza kumbukumbu ambazo zitakwenda kudumu vizazi na vizazi. Kwa hiyo si sheria, lakini taratibu ambazo zimekuwa zikitumika kwenye maeneo mbalimbali. Kwa hiyo kwa hili jambo la klabu ya Simba, nafikiri hata pale awali kupitia msemaji wao walizungumza kwamba watakwenda kuisafisha, ingawaje hawakuweka bayana ni kwa muda gani watakwenda kusafisha, na wakatoa utaratibu mzima ambao utakwenda kutumika mpaka jezi hiyo iweze kuja kutumika tena na mchezaji mwingine ambaye atakuwa na sifa ambazo zitafanana na yule aliyeondoka. Lakini kwa ghafla tena tunaweza kusikia tena jezi ikienda kwa mchezaji mwingine, si kitu kibaya. Watakuwa wamekaa wameangalia na wakaona kwamba ni sahihi, bora akapewa mchezaji mwingine ili aweze kuitumikia na kuendelea kufanya yale ambayo pengine Mkude aliweza kuyafanya katika klabu ya Simba. Kwa hiyo binafsi nafikiri hilo limekaa katika mikono ya viongozi wa Simba, wao ndio wanajua kwa nini wameamua kuweza kutoa tena yale maamuzi hawa na kutoa maamuzi mengine kwa kuweza kupata namba hiyo mchezaji mwingine. Kwanza jezi zote hakuna ambayo hamna guarantee kwamba namba fulani pengine atapewa mzawa, namba fulani atapewa mtu mgeni. Hao wote ni wachezaji wa klabu ya Simba au wachezaji wa miguu ambao kwa ushirikiano nao pamoja wanakwenda kupata mafanikio ya timu. Kwa hiyo tukiwa kwenye timu, ndio maana inaitwa timu, hakuna yaani hauwezi kugawanya kwamba labda ni wazawa au ni wageni, hapana. Lakini jambo lingine ambalo la kuliangalia, wao watakuwa wameona pengine mchezaji ambaye anapewa jezi hiyo anaweza kwenda kufanya yale ambayo yalifanywa na aliyoondoka, au pengine akazidi, au inaweza kwenda kuongeza chachu kujua kwamba hii jezi ilikuwa inavaliwa na mchezaji ambaye alikuwa ni mwandamizi na alikaa kwa muda mrefu na pengine alifikia mpaka level kuwa kapteni wa klabu ya Simba. Kwa hiyo sio jezi ndogo, ni jezi kubwa, ni jezi nzito, kwa anatakiwa abadilishe mtazamo na kwenda kujitoa ili aweze kuleta mafanikio kwa wanasimba. Kwa hiyo kubwa tuangalie tujie ambaye mpe jezi hiyo ambaye ni mlinzi wa kati ataweza kwenda kufanya yale ambayo Mkude alikuwa anayafanya vile viwango na kwenda kuzidisha. Hilo ndio kubwa. Lakini swala pengine alikuwa amepewa mzawa na sio mzawa, nafikiri sio kitu cha kuzungumzia, na hasa kuzingatia unapozungumzia ustawi wa timu husika kwenda kupata mafanikio ambayo yanakuwa hayana mgawanyiko.
Umekuwa mfuatiliaji wa masuala ya soka na pamoja na wachezaji pengine hata mmoja mmoja. Malone kwa mtazamo wako ana nafasi gani pengine kwa namna ambavyo uchezaji wake hata katika majaribio ambayo umeyaona pengine kama walikuwa wakicheza huko mechi za kirafiki kule Uturuki na hata alipokuwa kwenye klabu yake huko nje, unamuona katika nafasi gani ya Simba?
Kwanza ana asili ya kiongozi, ni kiongozi wa asili, ni mtu ambaye anapenda kuongoza, ni mtu ambaye anapenda kutekeleza majukumu yake, lakini mtu ambaye anapenda kutamani kuona timu ikifanikiwa. Wakati mwingi amekuwa akijitoa zaidi ya uwezo wa kawaida ili kuweza kupigania matokeo ya timu. Kwa hiyo unapokuwa na mtu kama huyo ambaye ana utashi na shauku ya kuweza kupata kufanikiwa, maanake ni indicator nzuri, na hasa kwenye nafasi anayocheza, nafasi ya ulinzi ambayo anatakiwa upate mtu ambaye anakuwa yuko aggressive, mtu ambaye hakubali kushindwa, mtu ambaye ni mshindani. Kwa hiyo mimi ninamwangalia kama akija kuwa ni miongoni mwa walinzi wazuri ambaye kama atafanikiwa kwenda kupata na tabia ambazo anazo Inonga Baka, basi Simba watakwenda kutengeneza ukuta mzuri na kufanya wawe ni miongoni mwa timu ambazo zitakuwa za beki bora. Kwa binafsi nimemuona mchezaji ambaye ana energy, Hata kwa umri wake alionao, na bado amekuwa akitamani kuendelea kufanikiwa. Kwa hiyo ni chaguo zuri ambalo Simba walifuata. Kwa hiyo ni kazi ya mwalimu Robertinho kuweza kuhakikisha kwamba anakwenda kupata na kutengeneza uhusiano ulio mzuri baina yake yeye na walinzi wengine ili kuweza kuongeza ulinzi ambao inakwenda kuleta msaada katika msimu unaokuja.
Hizi ni ripoti za Gida Online TV. Endelea kusubscribe, kushare na kulike.
Kwa habari za uhakika, kijamii, michezo, burudani na mikasa mbalimbali, tembelea chaneli yetu ya Gida Online TV. Uwe wa kwanza kusoma. Usisahau kusubscribe, kulike, kushare na kucomment.